Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko pembeni hapo, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, na unakuwa ni miongoni mwa wanafamilia wa Winner Media. Ni kitu cha kujivunia kabisa. Bana, taarifa kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia Simba Sport Club kupitia CEO. Hapa nazungumzia mwanamama Barbara Gonzalez. Unaambiwa kwamba ili ni pigo ndani ya wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa kwamba Onyango Chama kuikosa dabi ya Simba na Yanga, na Barbara aweza kuthibitisha hili. Sasa sababu zipi ambazo zinapelekea wawili hawa kuweza kukosa mchezo huo wa dabi ya Simba na Yanga, japokuwa muda bado upo wa kuweza kujiandaa vyema kabisa, lakini sababu zipi ambazo zinaweza zikafanya wachezaji hawa wakakosa mchezo huo? Sasa nimeweza kusogezea sababu hizo ambazo zimeweza kutolewa na Barbara Gonzalez, CEO wa Simba. Unafahamu kabisa ubora wa Onyango na Chama ndani ya wekundu wa Msimbazi. Ukianza kwa Chama, ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiweza kufanya maamuzi ndani ya kikosi hicho wanapokuwa uwanjani, na naona sasa hivi kidogo mambo yameanza kulega baada ya kuweza kukosekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Namungo, lakini mwalimu aliweza kuyasawazisha vyema. Kwa Chama ni miongoni mwa wachezaji mahiri na wenye ubora kabisa ambao wanaweza kuipeperusha vyema kabisa bendera ya wekundu wa Msimbazi Simba. Onyango unafahamu pale katikati shughuli yeye ndio huwa anamalizana nayo upande wa safu ya ulinzi, yani mabeki anapokuwa akipigiwa mipira ya juu, yeye ndio mwenye kimo cha kuweza kucheza na mpira huo, kwa sababu uliweza kuona kwenye mchezo wa Kaizer Chiefs wa awali Onyango ndio alikuwa akiweza kutumika kama silaha ya kuweza kuwadhibiti Kaizer Chiefs, lakini mambo yakawa si mambo. Lakini mechi ya marudiano uliweza kuona ubora wake alivyokuwa akiweza kujitahidi kuokoa mipira ya kichwa na ikaweza kupelekea akaweza kupata yale ambayo yaliweza kumsibu. Sasa mwanamama Barbara Gonzalez ameweza kutoa sababu hizi ambazo zitakazofanya Chama na Onyango kuweza kukosa mchezo huo, na mimi nikaona ni bora ni kuweza kusogezea wewe mdau wa soka kuweza kutambua kwamba Onyango na Chama watakosa dabi ya Simba na Yanga. Sababu ya kwanza, tuanze na Joash Onyango. Onyango atakosa mchezo huo kwa sababu unafahamu mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kwa mnyama Simba uliweza kukamilika dhidi ya Kaizer Chiefs na mnyama Simba kuweza kutolewa, lakini kwa Onyango aliweza kutolewa baada ya kuweza kugongana na mchezaji mwenzie. Hapa nazungumzia Tadeo Lwanga walipokuwa akiweza kugombea mpira wa kichwa na mchezaji wa Kaizer Chiefs, na ndipo hapo Onyango alipoweza kuumia sehemu ya usoni. Kwa hiyo ikaweza kupelekea kuweza kupata maumivu kwenye upande wake wa pua. Kwa hiyo itapelekea kuweza kukosa mchezo huo. Kwa hiyo madaktari wanaenda kumwangalia ili kuona namna gani ambavyo ataweza kutokea kwenye mchezo huo. Kuhusiana na Clatous Chama Triple C mwamba wa Lusaka, unafahamu kwamba kuna taarifa ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuthibitishwa na uongozi wa klabu ya Simba kwamba Clatous Chama ameweza kufiwa na mke wake kipenzi baada ya kumpoteza mke wake. Sasa klabu ya Simba imeweza kumpatia mapumziko, na unafahamu kwamba ni jambo kubwa sana na ni jambo ambalo lazima kisaikolojia kwa kama Chama itakuwa imeweza kumuathiri. Kwa hiyo klabu ya Simba wameweza kumpatia mapumziko ya muda mrefu kuweza kuhakikisha kabisa anaweza kuwa fiti ili kuweza kurudi katika hali yake. Unafahamu kabisa Chama alikuwa na familia na mke wake. Kwa hiyo baada ya kumpoteza mke wake, hilo ni pengo kwake. Kwa hiyo anahitaji muda kuweza kulikava vizuri. Unafahamu kwamba Chama pia ni moja kati ya watu muhimu sana kwenye kikosi cha Simba, lakini wapo bora zaidi watakaoweza kutokea kwenye michezo mingine. Vipi Chama na Onyango kukosa Simba, je, itaendelea kuwa katika ubora wake ama kutakuwa na madhaifu? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.